Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة في الله، nimshukuru Allah tabaraka wa taala kukutana kwenye mkao huu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala. Hajatukutanisha ukutanaji unaoweza kusababisha majuto na kilio siku ya Kiyama, bali ni kinyume chake. Allah aubarik, ajalie kuwa ni miongoni mwa hasanati zetu za siku ya hukumu, siku ya Kiyama. Nimeombwa kuzungumza na kuelezea thamani ya udugu wa Kiislamu ili tuelewe manzila yake na qima katika hili jambo la undugu wa kuunganishwa kupitia dini ya Allah tabaraka wa taala. Thamani ya kitu utajua hasa ukijua kinakotoka. Inawezekana ukapewa pipi, ukijua kwamba pipi hii imetoka kwa fulani, ukaithamini na ukaifurahia kuliko ungepewa simu ya shilingi 200,000 kutoka kwa asiyekuwa huyo aliyetoa pipi. Hii ni baada ya kutambua kitu kinakotoka, ndio utajua thamani yake. Sasa ukhuwa al-imaniya Undugu wa kiimani utauona katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, jinsi ulivyoelezewa na ukahimizwa, bali ukawekewa namna ya kurutubisha, lakini pia ukawekewa tahadhari usije kuharibika, lakini pia ukawekewa namna ya kutengeneza ukitetereka. Haya yote ili tuweze kuiona sawasawa thamani yake, licha ya thamani unayoiona katika dunia hii kwa hili la ukhuwa wa kiimani, lakini pia uione thamani yake siku ya Kiyama. Ndio Allah tabaraka wa taala akatuwekea haya. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala aliyowafanya kuwa ni viongozi wetu katika hii ardhi ni wale aliyowateua miongoni mwa manabii, japo kwamba hawakushuka kwa wakati mmoja wote, lakini Allah tabaraka wa taala alitoa mwongozo akatuambia hili katika Qur'an. Anatuelimisha kwamba hawa ambao yeye kawateua aliwawekea nidhamu hii, wote wajitambue kwamba ni kitu kimoja, wote wajitambue kwamba ni ndugu kupitia imani. Huyu asimbeze aliyetangulia, na aliyetangulia amtambulishe anayekuja mbele. Aliyekutana na mmoja miongoni mwao atambue kwamba huyu ni nabii wangu, lakini nyuma kuna nabii kabla ya huyu, naye pia namtambua. Aliwaunganisha. Hili Allah tabaraka wa taala amelielezea katika surati Ali Imran katika aya ya 81 aliposema, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina, kumbuka Allah tabaraka wa taala alipochukua mithaq. Mithaq ni ahadi nzito, makubaliano, ahadi ya kutekeleza jambo zito, mithaq ambalo ni hoja siku ya Kiyama. Miongoni mwa mawafiki alizochukua Allah tabaraka wa taala kwa manabii wake ni pamoja na hili la kuubakisha undugu wa kiimani uliounganishwa na da'wa ya Allah tabaraka wa taala. Anasema, lama ataitukum min kitabin wa hikma, nitakapokupeni kitabu changu nikakupeni na hikma. Sheikh Saadi anasema maana ya hikma, anasema al-hikma al-fasila baina al-haqqi wal-batil wal-huda wad-dalal. Hikma ni ile yenye kutofautisha, mtu akaweza kuelewa kwamba hii ni haki na hii ni batili, hicho kitu akakupa, kwa sababu kuna wanaoishi wala hawajui hilo, haki batili hawawezi kutofautisha. Sasa nikakupeni hivi vitu mkawa navyo, thumma jaakum rasulun, kisha akakujieni mtume. Wewe tayari nishakupa utume wewe, lakini akaja mtume akakukuta wewe. Mfano walivyokutana kipindi kimoja Nabii Ibrahima na Nabii Lut, kama alivyowaunganisha Allah Nabii Musa na Nabii Harun, wapo katika wakati mmoja. Ndio Allah anasema akakujieni mwingine, mtume mwingine, musaddiqun lima ma'akum, yeye pia anasadikisha yale mlio nayo nyinyi.
Ile kazi unayoifanya wewe, nami nimemtuma mwingine anaifanya kama unayofanya wewe. Allah tabaraka wa taala akatoa agizo lake kwao, la tu'minunna bihi wala tansurunna, ni lazima, ni jukumu lenu kumwamini na ni jukumu lenu kumsaidia, kumnusuru. Panapohitajika nusura yako mnusuru, panapohitaji kumwamini kwamba anachozungumza ni kweli, sema anachozungumza huyo ni kweli. Hapa Allah anaunganisha undugu kuanzia manabii, ambapo sisi tupo katika kuendeleza mafundisho ya hawa manabii. Asema Allah tabaraka wa taala, qala aqrartum, Allah akawauliza, mmelikubali hilo? Wa akhadhtum ala dhalikum isri, na mmeipokea ahadi yangu, agizo langu mmelipokea? Angalia uzito haya maneno yanayotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Anataka athibitishiwe na manabii wake, wasije kuwa kesho hawa wakasumbuana, hawa huyo azungumza hivi, la, kitu kimoja nyinyi. Anawaunganisha wajitambue kwamba ni kitu kimoja kwa mujibu wa amri ya Allah, kwa mujibu wa agizo la Allah, ndivyo anavyotaka Allah katika ardhi yake. Amewaunganisha. Qalu, manabii na mitume wake wakajibu, aqrarna, Allah tumelikubali hili. Wa akhadhna ala dhalika ism, qalu aqrarna, qala fashhadu wa ana ma'akum minashahidin. Wakasema tumekubali. Akawataka Allah wawe ni mashahidi, kuweni mashahidi katika hili, mwe ni mashahidi, agizo ni hili, na mimi ni miongoni mwa mashahidi wa hili. Faman tawalla ba'da dhalik, yule ambaye baadaye atakuja kupuuza akaacha haya maagizo haya akayaweka kando, faulaika humul fasiqun, hao ndio wenye kutoka katika taa ya Allah, ay alkharijuna an taati llah. Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala akitafsiri hii aya akasema, yukhbiru ta'ala annahu akhadha mithaqa kulli nabiyyin ba'athahu. Allah tabaraka wa ta'ala anasema alichukua ahadi kutoka kwa kila nabii aliyemleta katika hii ardhi, min ladun Adama alayhi salam, tangu nabii Adamu alayhi salam ila Isa alayhi salam, tangu nabii Adam hadi nabii Isa. La mahma ata Allahu ahadahum min kitabin wa hikma, kwamba atakapompa yoyote miongoni mwao kitabu na hikma akampa, wa balagha ayya mablaghin, na akafikia daraja yoyote atakayofikia. Thumma jaahu rasulun min ba'dihi, kisha akamjia mtume mwingine akamkuta yeye akifanya ile da'wa, akiifanya ile kazi, la yu'minanna bihi, basi huyu ni lazima amwamini mwenzie, wala yansurannahu, na ni lazima amnusuru mwenzie, amsaidie, amtetee. Wala yamna'uhu, na wala kusimzuie, ma huwa fihi min alilmi, ile elimu aliyonayo isimzuie kwamba yeye kwa sababu ana ujuzi mwingi sana, ikawa ni sababu ya kumkwamisha na kumzuia yeye wanubuwa, na kwa sababu ya unabii ambao yeye katangulia, min ittibai man bu'itha ba'dahu wa nusratihi, hili lisimkwaze yeye kumfuata atakayeletwa baada yake yeye na kumnusuru atakayeletwa baada yake yeye. Kisa nini? Kwa sababu yeye ana upeo mkubwa kuliko nabii huyu. Nabii Musa labda alikuwa ni sio afsa fil lisan, akamwangalia mtu mwenyewe hata kuongea kwenyewe hawezi. Sawa nabii mwenzangu, lakini hapana, wewe sema hii ni qadarullah. Naam, ukimwona ana kigugumizi usiseme nabii mwenzangu mwenyewe ana kigugumizi huyo. We mtie nguvu, sema kigugumizi ni katika qadari za nani? Allah tabaraka wa taala, na mengineyo. Haya ni maneno ya Ibn Kathir niliyokuwa na nukuu nikayatafsiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa mfano kwa jinsi walivyounganishwa na amri ya Allah. Ya kwanza kabisa tauhid, wakawa wote ni kitu kimoja, japo sheria zao zinaweza kutofautiana tofautiana, kwa kuwa wote msingi wao ni mmoja ambao ni tauhid. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja katika nyinyi tumempa njia zake, sunna, utaratibu, yani zile sheria zinaweza kutofautiana baina ya Nabii Isa na Nabii Musa na Nabii Ibrahim na Nabii Sulaiman. Mfano katika aliyotaja Allah katika surati 7 kama sikosei, aliposema kuhusiana na Nabii Sulaiman, anasema ya'maluna lahu ma yasha min mahariba wa nini wa tamathila. Tamathila nini? Si timthal. Timthali hiyo hiyo picha kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaona ilivyo na hukumu nyingine, lakini msingi wa tauhidi wote ni kitu hiki kimoja. Hali hii Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabii wetu, akaitolea picha na mfano kama ilivyokuja hadithi katika Sahih Bukhari, akasema wal anbiya'u ikhwa, manabii wote ni ikhwa, yani wote ni ndugu, wote manabii ni ndugu, li'allatin, lakini wa mama tofauti tofauti. Mama tofauti si kule kwamba huyo amezaliwa na Amina, yule kazaliwa na Hamna, yule kwa maana zile sheria zile alizozitaja Allah kule kwamba kila mmoja tumempa shir'atan wa minhaja, lakini wote wakaunganishwa na nini? Aqida. Akatoa mfano huu kwa maana manabii wote ni ndugu, li'allati, waliotofautiana mama zao. Hapa bado tunauona undugu jinsi Allah anavyowaunganisha mitume wake, manabii wake wote. Akatutaka katika akida yetu, miongoni mwa mambo ya lazima kwetu katika akida yetu, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, hatumbagui yoyote miongoni mwa mitume wa Allah tabaraka wa taala. Hakuna yeyote ambaye sisi tunambagua. Ametuunganisha hapo katika imani yetu. Kipengele cha nguzo sita za imani utakuta kuna al-imanu birrusul iliyokaa katika maana hii ya kuto mbagua huyu badala ya huyu, huyu kuliko huyu.
Iko hivyo kwetu sisi. Allah tabaraka wa taala akatutaka tuwe hivyo, akatutaka tuwe hivyo, na kuwaunganisha mitume na manabii wakawa kitu kimoja. Pia kuna waunganisha wafuasi wa manabii, kwa sababu wakiungana manabii na maana wafuasi pia ni rahisi kuungana. Wakitofautiana manabii, wafuasi ndio fahadith wala haraj. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika surati Tauba aya ya 71 aliposema, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, waumini wa kiume na waumini wa kike wao kwa wao ni kitu kimoja. Allah tabaraka wa taala anatuunganisha. Qur'ani inakuja inataka tuwe hivyo, kwamba waumini wa kiume na waumini wa kike ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, wao kwa wao ni kitu kimoja. Sifa zao, ya'muruna bil ma'ruf, wanaamrisha na kuamrishana kutenda wema anaotaka Allah tabaraka wa taala. Wanaungana katika hili. Katika wao humpati mtu anaamrisha uovu, hutompata muumini anawataka watu wafanye jambo baya la uovu, hutompata huyo, sio muumini, huyo ni mnafiki, ambao yaamuruna bil munkar wa yanhauna anil ma'ruf. Wao ndo zao wanaamrishana uovu, haya mema wanakatazana. Lakini waumini ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, wameungana katika hili jambo zuri, wanahamasishana, wanaelimishana, wanaongozana kuliendea na kulifuata. Jambo baya wanatahadharishana, wanaonyana watu wasiliendee, litawapa tabu siku ya Kiyama. Wayuqimuna as-sala, na utawakuta sifa yao nyingine, hawa wameunganishwa wote, wanasimama, wanasimamisha swala wote kwa pamoja. Na mahali walipokutana watu wenye sifa hii, wote watasimama wakaswali muda wa swala ukifika. Lakini unashuhudia katika baadhi labda ya mazishi, utakapoona hapa hapajakutana watu wenye sifa moja, wafika wakati wa kuswalia maiti, wengine wapo huko wanaelezea Yanga ilikuwaje jana, Simba walitokaje, Manchester ilikuwaje na vitu kama hivi. Wamekunja mikono nini kifuani hivi, wanasubiri waswaliaji wamalize wafuate, kuonesha hapa kuna mchanganyiko hapa. Lakini hawa wameungana, wanaunganishwa na haya anayo yataja Allah tabaraka wa taala. Wayuqimuna as-sala, waumini, wayutuna zaka, na wanatoa zaka, wayuti'una Allaha wa rasula, na wanamtii Allah na mtume wake. Wote ni watiifu. Hapa unafundishwa jambo kubwa sana. Wewe ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wamo katika safu hii ya haki ya kufuata manhaji sahihi, angalia, huu ndio mwenendo. Usiwe wewe ni miongoni mwa ambao wako nje ya haya. Kuna wakati yatokea haya na yale, ina maana aya ya Allah tabaraka wa taala, hata kama ungekuwa unapita njiani, sio kwamba umeelekezewa unasomewa, ukaona kuna jambo unakosea, kuna jambo huendi sawa, inawezekana unapita tu njiani Ukasikia kauli ya Allah inasomwa, ukajipima wewe, ukajiona eti mimi nakosea, ukajirekebisha wewe mwenyewe, licha ya mtu kukujia moja kwa moja kukwambia hapa umekosea, ambayo moja kwa moja anakulenga wewe, amekuona na kosa lako na utetezi huna. Wanamtii Allah, akisha elekeza Allah, akisha amuru Allah, akishakataza Allah, wao wanamtii wa rasula, na mtume wake pia. Allah subhanahu wa ta'ala akataja matunda ya haya, akataja matunda ya hayo, akasema ulaika sayarhamuhumullah, watu hao ambao wao ni kitu kimoja, waumini wa kiume na wa kike ambao ni kitu kimoja, wapo na hizi sifa zimetajwa hapa, ulaika sayarhamuhumullah, basi watu hao Allah tabaraka wa taala atawapa rehma zake, atawaingiza katika rehma zake. Na Allah ameita pepo ni rahma, wa antil jannatu rahmati arhamu biki man asha, na wewe pepo ni rehma yangu mimi, namuingiza kwako ambaye wewe ni rehma yangu, yule ni mtakaye. Watu hawa Allah anaahidi atawaingiza katika rehma yake. Kubwa aliloanza nalo katika kuelezea katika aya hii ni baadhuhum awliya'u ba'dhi, wao kwa wao ni kitu kimoja. Ndio unaona lugha ya al-ukhuwa al-imaniya, undugu wa kiimani, ndio utaona thamani yake. Allah tabaraka wa taala kwanza kautambua kitu, akikitambua aliyeumba akakifadhilisha, akakiahidi, akaahidi kulipa malipo makubwa kwa kitu hicho. Wewe kukidharau kitu hicho, maana yake wewe wastahili kudharauliwa mara elfu au zaidi kuliko kuwa wewe ukidharau hicho kitu. Ndugu zangu, haya Allah tabaraka wa taala anayataja ili tupambike nayo. Kuna vipimo unaweza kuvitambua na kuona na kupima, kwa sababu sisi Allah tabaraka wa taala ametupa akili. Kupitia akili zetu tukajipima kwenye dalili. Kwa akili tukajipima kwenye dalili. Ukiona vipimo kwa mujibu wa dalili vinakataa, maana yake kuna hatua moja au mbili hujalifikia hilo jambo. Kuna hatua moja mbili kama sio tatu hujalifikia, maana yake sogea. Sogea, bado hujafika. Sogea, bado hujafika. Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ipo katika Sahihaini kutoka kwa An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, anasema mathalul mu'minina, mfano wa waumini jinsi wanavyokuwa waumini, namna wanavyokuwa, fi tawaddihim, kwa namna wanavyopendana, kwa namna wanavyopendana, kwa sababu kule Allah tabaraka wa taala amesema wao kwa wao ni kitu kimoja. Mtume akatoa mfano ambao wewe unauangalia mwili wako mwenyewe, kumbe ule ndio mfano ambao ndio mizani ya kujipimia wewe, ukaona umekidhi kwa namna gani vigezo hivi, au upo nyuma kwa kiasi gani.
Bila ya ghuluu. Anasema waumini kwa namna wanavyopendana, watarahumihim, na kwa namna wanavyohurumiana. Kuna kupendana, kuna kuhurumiana. Wataatufihim, na mmoja anavyomfanyia upole mwenzie, anavyokuwa mpole mbele yake. Mathalul jasad, ni kama unavyoona mwili wa mtu mmoja, kwa sababu maumivu ndani ya mwili wako unayajua vilivyo kuliko maumivu yaliyo katika mwili wa mwingine, hata kama unamuona lalamika vipi. Maumivu ulionayo ndani ya mwili wako unayaelewa vizuri kuliko yaliyo ndani ya mwili wa unayemtazama, licha ya ambayo unamsikia tu kwa mbali. Kwa hiyo Mtume akatoa mfano kupitia mwili wako wewe mwenyewe, uone unavyotakikana uwe wewe na mwenzio katika imani, mmeunganishwa na neno la Allah tabaraka wa taala. Akasema idha shtaka minhu udhun, kiungo kimoja kikipata maradhi, kikiumwa, kinalalamika, inawezekana ni ukucha tena wa kidole kidogo, au ni mwiba, au ni sindano. Hakuna ambaye anashangaa mwili wake kwamba kuna sehemu umechomwa na mwiba, akawa hajui hivyo kwenye mwili wangu kuna sehemu nimechomwa na mwiba, labda uingie kwenye magaga, si labda. Lakini kama ni mwili wa kisawasawa ambao unahisi damu inapita sehemu ile, hakuna anayeshangaa. Akatoa mfano ili uelewe sawasawa undugu wa kiimani unavyotakikana uwe. Idha shtaka minhu udhun, kikiumwa kiungo kimoja, tadaa lahu, katika riwaya ya Muslim, au tadaa sairul jasad, mwili wote unapeana taarifa, mwili wote unaambizana, kidole kinauma huku, kila sehemu ya mwili ikahusika bisahari wal humma, kama kukesha, jicho litashindwa kulala kwa sababu ya maumivu yaliyopo kwenye kidole, kwa sababu ya maumivu yaliyo ndani ya tumbo, kwa sababu ya maumivu ya moyo waenda mbio. Macho hayatoweza kulala siku hiyo, sikio litakesha linasikia habari zote kwa sababu ya maumivu yaliyo katika sehemu ya mwili wake. Huu ni mfano sasa Mtume anataka tuuhamishe kwenye mwili na jinsi unavyopata maumivu, tuupeleke katika mujtama wa watu waliounganishwa na haki, waliounganishwa na da'wa ya manabii, waliounganishwa na mwenendo wa wale ambao Allah tabaraka wa taala amewasifu kwamba hao ndio amewaridhia, as-salafu salih, wakawa katika kisahani hicho. Hivi ndivyo wanatakiwa wawe kulingana na haya tunayoambiwa na kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na riwaya nyingine akatoa mfano akasema, almu'minu lilmu'mini kalbunyan, muumini kwa muumini mwenzie ni kama unavyoona jengo. Jengo haliwezi kuimarika wakati limepasuka, yani upande huu ni mwingine, upande huu ni mwingine, au upande nne kama sio sita na kuendelea. Hata ungepatikana ufa mmoja tu, unapiga jicho na angalia upande wa pili, hapo jengo limeshaonekana hili tena si salama. Mainjinia wataitwa, itakuwaje hapa? Watakwambia muda wote linaanguka. Unaambia muda wote litaanguka.
Tayari huu ufa una athari kubwa. Basi kama ni nyufa ziwe zile ambazo zinazibika. Ukishakuwa ni ufa hauzibiki, basi hilo si dogo tena. Ukipatikana ufa kidogo tu, basi wanakuja pale wataalam wanachimba chimba, wakwambia huu ufa haujaathiri kwenye zile nguzo zinazounganisha jengo, ni ufa tu mdogo, likatibiwa yakaishi, bado jengo liko pale pale, undugu na umoja uko pale pale. Inakuwa hivyo. Yashuddu ba'dhuhu ba'dan, jengo linatiana nguvu lenyewe kwa lenyewe, upande huu unapata nguvu kwa sababu ya upande ule, kadhalika inakuwa hivyo. Washabbaka baina asabi'i, vidole unavyoona hivi vimeshikamana hivi, jengo linatakiwa liimarike hivi. Hii mifano inarudi kwenye mujitama wa Kiislamu wa kiimani unaounganishwa na kitabu cha Allah na sunna za nabii wa Allah kupitia uelewa na mwenendo wa wale waliosifiwa na Allah kwamba hawa wako sahihi. Hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe. Allah tabaraka wa taala anasema huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minina wa allafa baina qulubihim. Yeye Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye amekutia nguvu wewe katika surati al-Anfal. Yeye ndiye ambaye amekutia nguvu wewe kwa kukupa nusura yake na akakupa waumini, akakupa ukawa kuna nguvu sasa. Wa allafa baina qulubihim, na huyo Allah tabaraka wa taala akaziunganisha nyoyo za waumini, akaziunganisha nyoyo za waumini. Anasema Ibn Kathir rahimahullah, ay lima kana bainahum min aladawa walbaghdha, akaondoa yaliyokuwemo baina yao uadui na kuchukiana ambako walikuwa wanaishi nako kabla ya mwongozo huu, kabla ya mafundisho haya ya Uislamu. Walikuwa na hiki kitu ndani ya mioyo yao, na hiki kitu hakiepukiki ikiwa watu watauweka kando mwongozo wa haki ambao ndio umewaunganisha. Asema fa innal ansara kanat bainahum hurubun kathira, hawa ansari wa Madina hawa ambao ni Aus na Khazraj, kulikuwepo vita sana baina yao, ilikuwa hawachelewi kupigana, kidogo vita, kwa sababu ambayo ni atfahil asbab, sababu za upuuzi tu ndogo tu, watu wanavaana. Fil jahiliya baina al-Aus wal Khazraj wa umurun yalzamu minha at-tasalsul fi sharri, na yalikuwa yanajitokeza mambo ambayo yalikuwa yanapelekea shari kila kukicha. Tasalsul maana kila ondoka hili la jahili, laondoka hili la jahili, ikawa naishi katika hali hiyo. Hatta qata'a Allahu dhalika binuri al-imani, mpaka pale Allah alipoondoa hiyo hali yote kwa nuru ya imani, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mwenyewe, wa allafa baina qulubihim, akaziunganisha nyoyo zao Allah tabaraka wa taala. Na kama alivyosema, wadhkuru ni'matallahi alaikum, ikumbukeni neema ya Allah iliyo juu yenu. Idh kuntum a'daan, kumbuka mlikuwa maadui nyinyi.
Faallafa baina qulubikum, akaziunganisha nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwa neema ya Allah, kwa neema ya Allah mkawa ndugu. Undugu wa kiimani ni neema ya Allah tabaraka wa taala. Thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, miongoni mwa mambo mtaulizwa siku ya Kiyama ni neema zake. Hii ameiita ni neema, kuunganishwa watu kupitia neno lake yeye na agizo lake na dini yake ni neema. Walioweza kudumu na kuishi katika neema hii wataona matunda yake siku ya Kiyama, na watakaoiharibu neema hii watawajibika. Inahitaji itunzwe, ihifadhiwe, ilindwe kwa kadiri ya mtu anavyoweza, na juhudi inapofikia ibaki salama neema hii ya ukhuwa al-imania. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anawakumbusha Ansar baada ile kadhia ya Hunaini, akawakumbusha jambo, akawaambia kuntum mutafarriqina faallafakumullahu biya, nyinyi mlikuwa mmefarakana. Hadithi ipo katika Sahih Bukhari na Muslim pia. Nyinyi mlikuwa mmefarakana, nyinyi mlikuwa tofauti. Faallafakumullahu biya, lakini Allah tabaraka wa taala akakuunganisheni nyinyi, mkawa ni kitu kimoja nyinyi kwa juhudi zangu mimi Muhammad, ikawa ni sababu nyinyi sasa ndiyo hivyo. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mmekuwa ni ndugu sasa hivi. Huu ni undugu unajengwa. Kuna vitu ambavyo vinahitaji vionekane na namna ya kulinda undugu ni kama Allah tabaraka wa taala anavyotuambia katika Surat Al-Maida. Sasa undugu ndio tushakuwa nao huu hapa. Kuna vitu vinaulea undugu kama ambavyo kuna vitu vinaukata huo undugu, lakini pia kuna dawa zake huo undugu. Zikifeli dawa ikawa haujapona, basi wagonjwa ni nyinyi wenyewe ambao hamjapona. Tujue kwamba dawa imetumika kutibu ugonjwa wa undugu ulioingia baina yetu, lakini dawa haijatosha, maanake wagonjwa ni nyinyi. Sasa undugu utakuwa umehama kwenu, utakuwa umeenda kwa wengine, nyinyi mnabaki na maradhi yenu na mtakufa nayo. Allah tukingi na hayo. Allah tabaraka wa taala anasema wataawanu alal birri wattaqwa, saidianeni. Nyinyi si mmeshakuwa kitu kimoja na ni ndugu, mmoja akiumwa na mwingine anaumia, basi msaidiane. Haya yanatakiwa yawe ni sehemu miongoni mwa matunda ya undugu mlio nao. Wataawanu alal birri wattaqwa, katika jambo la wema, jambo ambalo ni jambo jema, Allah anapenda hilo jambo, analitambua. Ukiona mwenzio ananyanyua anaanguka, ukiona anajaribu kunyanyukia anaanguka, wewe kamshike mkono anyanyuke sawa sawa. Ngoja niguse vingine ambavyo pia si vibaya kama tutaelewa. Tunao maduati walhamdulillah ambao wanakusudia kufanya jambo la kheri la da'wa. Unaweza kumtia nguvu mwenzio japo tu kwa kumwombea dua, Allah akujalie hili na hili na hili. Mwingine kaweka kibanda pale, anakusudia pawe msikiti. Huwezi matofali 200, Peleka moja, matatu, manne. Wataawanu ala albirri wattaqwa, uonekane huu ataawunu bainana kwa kadiri uwezavyo, jambo la wema na la takwa, basi saidianeni, kwa sababu Allah ametujenga sisi kuwa ni kitu kimoja. Waumini wao kwa wao ni kitu kimoja, haangalii yule anafanya tuone ataweza, akishindwa kiko wapi ndo aweze yule. Ukiona una moyo huo, bado hujawa wewe ni kiungo cha huu mwili, bado hujawa ni kiungo cha mwili. Ukiona moyo wako uko hivyo, wewe huja kiungo, mwili huu utakuwa unakukataa kiungo, wewe utakuwa ni kiungo cha ziada, hakitambuliki kwenye huu mwili. Na ukienda kwa madaktari watakikata kiungo hicho, utasema hiki sicho, kuna figo ya tatu humu, tuiondoe, itamletea tabu. Naam, na vitu kama hivyo. Lakini kama ni kiungo kweli, kwanza utafarijika, utapenda, utasaidia kwa kadiri uwezavyo. Ukishindwa utamuomba Allah tabaraka wa taala, Allah jaalia liwe jambo la kheri lile, jambo zuri, Allah unalipenda. Wataawanu ala albirri wattaqwa, nyinyi ambao ni kitu kimoja, ni ndugu nyinyi, msaidiane basi. Sio tu tuko wengi, lakini uwingi wenyewe hauna tija yoyote. Wingi huo una faida gani kama sio kuwa ni mzigo? Sasa daladala linaweza kuwa limebeba watu mpaka konda, namna ya kukusanya nauli anashindwa, lakini likazima njiani, linahitaji kusukumwa, akatoka konda peke yake, wote wale hatoki hata mmoja. Konda anabaki mbavu zote za mtoka, gari iweze kuwaka hawezi. Sasa wingi ule una faida gani sasa? Maana yake unamgharimu kwa upande mwingine. Kisa nini? Shishampa 400 yangu, asukume, mimi nataka niende, vinginevyo anipe hela yangu. Itakuwa sasa huo ushindani, sio sawa sawa. Allah anatuunganisha, anataka tuwe kitu kimoja, anataka tuungane, tusaidiane. Dakika naona zenda haraka haraka. Tayib. Lakini pia upande wa kulea ili usitetereke, upande huu Allah tabaraka wa taala ameuelezea sana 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 katika surati al-Hujurat. Katika surati al-Hujurat kisoma zile aya, Allah ameutunza huu ndugu aliyotujengea huku wa kiimani, akaonya, akafundisha, akatahadharisha usije kutetereka. Na yaangalie yale aliyoonya kule Allah tabaraka wa taala. Kama mtu hayajali, atakuwa anauvunja huu ukhuwa yaliyotajwa kule, kuudhi kwa nduguzo katika imani. Ukifanya ujue unabomoa, kama vile unajikata wewe ujikae ukae kivyako vyako, au unakikata kiungo kile kisiwe ni miongoni mwa wewe, kwa maana wewe kama hukitambui kile kiungo chake itakuwa yote si sawa sawa. Allah tabaraka wa taala kasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin. Hapa anaonya, hii ni mishale na hizi ni risasi na makombora ya kubomoa huu ndugu. Anaonya Allah tabaraka wa taala, hii mishale iogopeni, hii.
Moja anasema la yaskhar qaumun min qaumin, baadhi yenu wasiwadharau wenzao. Anasema wal muradu min dhalika ihtiqaruhum wastisgharuhum. La yaskhar qaumun min qaumin, maana yake ni ihtiqaruhum, ni kuwadharau, wastisgharuhum, na kuwaona ni watu duni. Allah tabaraka wa taala akasema, naendelea kunukuu, anasema wa hadha haramun, na hili jambo ni haramu, kumdharau mwenzio ukamuona ni mtu duni. Hapana, hii ni haramu. Fa innahu qad yakunu almuhtaqar a'zama qadran 'inda Allah, inawezekana anayedharauliwa ikawa nafasi yake mbele ya Allah ni kubwa sana, na hili hakuna mtu anaweza kulipima yeye kwa akili yake, ni jambo ambalo la kuachiwa Allah tabaraka wa taala. Anaweza kuwa ni mwenye daraja kubwa, wa ahabba ilaihi minasakhiri, kuliko huyu anayedharau. Inawezekana wewe umetahiniwa tu kwa ulimi wa kudharau. Allah tabaraka wa taala ametutofautisha katika kutuumba. Kuna ambaye atakula we vile ambavyo mwingine wala havifikii mpaka mwili ukawa mkubwa, yeye akapitiliza katika kula, mwili uko vile vile. Kama kukaukiwa ni kwa gani, amekaukia tu siku zote, atakula kila ambacho mtu akila ananenepa, huenda kwa ziada. Akizidisha sana huenda akavimba tumbo tu, ikawa kunenepa hawezi. Jambo amelikadiria Allah tabaraka wa taala kwake. Mwingine huenda kwenye dhiki dhiki tu, ana afya zake, ana nguvu zake na vitu kama hivyo. Sasa huyu ajue Allah ndivyo alivyopanga, isiwe kwamba ni sababu akimtazama yule anamuona cha kukonda konda akamdharau, kwa sababu hizi ni sababu ambazo zinapelekea mtu jicho lake limuone yule kama si chochote. Nabii Nuhu alikuwa anawaambia watu wake, wala aqulu lilladhina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahumullahu khaira, nadhani katika surati Hud. Na mimi sisemi kwa wale ambao nyinyi macho yenu mkiwatazama mnawadharau, sisemi kwamba Allah hatowapa kheri zake kwa sababu ni watu ni kama mnavyowaona wamedharaulika kwa mujibu wa mtazamo wenu. Hapana, haiko hivyo, sisemi hivyo. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala, la kwanza anakataza baadhi yenu wasiwadharau wenzao, asa an yakunu khairan minhum, inawezekana wanaodharauliwa wakawa ni wabora kuliko wanaodharau. Amepata kipaji cha kudharau tu, lakini ubora ameukosa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wala nisaun min nisa, na wala wanawake kadhalika wasifanye hivyo. Asa an yakunna khairan minhun, inawezekana wanaodharauliwa katika hao wanawake wakawa ni wabora kuliko wanaodharau. Wanawake wana kawaida kuringia labda sura zao au mwili wake ulivyokaakaa au mvuto alio nao, akimtazama mwenzie amekosa vile vitu, wanakuchekana kwao nao. Ndo Allah akaonya, nyie msifanye hivyo. Kama ni mwanamke wa kiimani anayejua kwamba kuna siku Allah tabaraka wa taala, hizi nyama zangu nilizo nazo, rangi niliyo nayo, tahamaki itageuka kuwa ni mafunza, na siku ya kiyama ikawa ni ya hukumu. Kama anajua hilo, basi asimcheke na kumdharau mwenzie. Kisa nini? Hana muonekano wa kuvutia. Asifanye hivyo.
Tabaraka wa taala akasema wala talmizu anfusakum, wala talmizu anfusakum. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na Mujahid na Sa'id ibn Jubair, Qatada, Muqatil wanasema maana wala talmizu anfusakum ay la yat'anu ba'dukum ala ba'din, baadhi yenu wasiwatani. Kuwatani maana yake ni kumtia dosari mwenzio, kumtia aibu mwenzio, kumfedhehi, kumdhalilisha, kumdharau. Yote yanakuja katika maana ya tani. Alikuwa ni mtu mwenye heshima yake, wewe ukaanza kumvunjia heshima yake, akaonekana kumbe hana lolote. Iwe dalili ndiyo inayomtani, dalili, lakini sio ufasaha wako tu kwamba wewe unaweza kutwani watu. Iwe ni dalili ndiyo inamtwani, kwa maana umtwani kwa mujibu wa nini? Dalili. Kama hakuna, basi mtunzie heshima yake ambayo Uislamu umeitunza heshima hiyo kwake. Nitoe mfano ambao sitomaliza kabisa, kupitia maswahaba radhiallahu anhum, kwa ajili hiyo hiyo ya kutunza heshima zao. Sitomaliza kabisa. Kama utasoma, kasome mwenyewe vizuri ile aya inayosema faman kana minkum maridan au bihi adhan min ra'sihi. Naam, faman kana minkum maridan, yule ambaye atakuwa ni mgonjwa, au bihi adhan min ra'sihi, au ana vitu vya kuudhi katika kichwa chake, fafidiyatun, yeye atanyoa lakini atalipa fidia, min ta'amin au sadaqatin au nusuki, atalisha, atatoa sadaka au achinje mnyama. Ile aya ilikuja katika mnasaba wa Kaabu ibn Ujra. Yaliyotajwa kwa mnasaba ule kayasome mwenyewe ili uone, je, masahaba walikuwa wanafanyiana twani kwa mithili ya yale ambayo yalikuwepo kwa Ka'b ibn Ujra? Wanaona hapana, kwa sababu kumfanyia twani kwa lile ni ile aliyotaja Allah, la talmizu anfusakum, msiaibishane nyinyi wenyewe kwa wenyewe, wala msiaibishane wenyewe kwa wenyewe. Alikuwa na lipi? Ndio nikasema karejee wewe mwenyewe kasome. Ikawa ni sababu, imekuwa ni sababu, imeshuka aya mpaka leo tunaisoma katika swala na tunapata thawabu. Kaabu ibn Ujra. Allah amekataza wala talmizu anfusakum, msiaibishane. Wala tanabazu bil alqabi, haya ni makatazo yanayobomoa undugu wenu. Wala tanabazu bil alqabi, na wala msipeane majina mabaya, msiitane majina mabaya. Ai la tadau bil alqabi, msiitane majina ya kubandikana. Wa hiya allati yasuu shakhsa sama'uha, nayo ni yale ambayo mtu ukimuita atachukia. Msifanye hilo, mtabomoa ndugu wenu huu, hatopenda huyu. Katika hili pia sisi Allah tabaraka wa taala ametuunganisha katika imani. Tunatoka maeneo mbalimbali, lakini pia makabila mbalimbali. Majahili waliotutangulia katika kuzaliwa, kuna misemo ambayo walikuwa wanaitumia kijahilia ambayo Mtume kaikemea sana tu, akaita ni min amri aljahilia.
Alfakhru bil ahsab wat-ta'nu fil ansab, katika hadithi ya Muslim, mtu kujifakharisha kwa sababu yeye asili yake, yani waliomzaa kina nani, akajiona yeye ni wa maana. Wat-ta'nu fil ansab, na kuwadharau wengine, kuwaaibisha wengine, kuwaona hawana maana kwa sababu ya walikotokea au asili zao. Sasa zipo lugha, imma mtu ataipenda kwa sababu ataingia katika alfakharu bil ahsabi, au atachukia kwa sababu ametiwa katika atwanu fil ansab. Yani moja katika haya mawili litatokea insha Allah, wallahu a'lam. Yani ukipewa jina hilo, imma utaingia huko au huku. Makabila, mtu ataitwa we Mngoni we. Sasa Mngoni sijui alikuwa ni babu wangapi huko nyuma, mzee Mngoni mfano, au we Mnyamwezi we, au we Mmasai we, au sisi bwana ni wa Makonde sisi, ukisikia wa Makonde ndio sisi, au sisi bwana ukisikia Wazaramo ndo sisi, au ukisikia Wanyamwezi ndio sisi, wengine ni photocopy. Kwa hiyo ima mtu atajifaharishia hili au atachukizwa kwa kupewa jina hili. Yani moja katika pande hili hizi mbili ataingia. Ataona ima lile kabila lake lina ubora, likitajwa ajisikia raha, ataingia katika alfakharu bil ahsan, ajifaharisha kwa sababu ya asili alikotokea. Bado hilo nalo ni jahilia. Au atapata unyonge, unajua kabila letu sisi bwana watu walitaja vibaya, naye kaniita hivyo hivyo kwa jina la kabila langu, atajihisi mnyonge. Kwa hiyo aliyejiona amefurahishwa kwa kutajwa kabila lake, ina maana ameingia katika jahilia kwa upande mmoja. Au wewe ukamwita yule kwa jina la kabila lake kwa sababu ni jina ambalo kama la kupigiwa mfano wa kugaragazwa tu, pia utaingia katika ujahilia kwa upande mwingine. Haya yote Allah hataki. Wala tanabazu bil alqabi, msipeane muitanaji, uitanaji mbaya, majina ambayo mtu ukimwita hapendi, kama alivyotafsiri hapa Sheikh. Wa hiya allati yasuu shakhsa sama'uha, uhitaji ambao mtu ukimuita hivyo anachukia, usimuite hivyo. Haya Allah tabaraka wa taala anaonya akieleza kwamba msiyafanye. Mwisho akasema akaendelea, wa ijtanibu kathiran minadh-dhanni, jiepusheni na nyingi katika hizo dhana, dhana zenu msizifanyie kazi, subirini hakika. Wala tajassasu, wala msipelelezane, msichunguzane chunguzane. Yani kule kufumbia macho ni salama kuliko kupekua pekua. Una dodosa dodosa mambo ambayo Mtume ashatambia daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, lisilo kuhusu achana nalo, endelea na ambalo linakugusa wewe, linakuhusu. Ama yule vipi vipi yule, katika hali ambayo si ya lazima, Allah anakataza. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala baadhi yenu wasiwasengenye wengine. Hivyo nani apenda asengenywe? Mbona wanaosengenya mwenyewe anayesengenywa akijitokeza tu wafanya nini wanaosengenya? Sikujua yuko kwamba tulikuwa tunafanya hapa si jambo zuri, ndio maana mnanyamaza kimya, au naongea huku nageuka geuka, isije kwa mwenyewe yuko hapa nyuma hapa. Si unajua hivyo basi ndio msifanye hivyo. Wajua kwamba akinikuta mwenyewe, akinisikia mwenyewe. Ndio maana muda mwingine mtu Baadaye anaulizwa, sijasema hivyo mimi. Sasa hivi kuna fitina hizi nazo. Nilirekodi Sheikh, nilirekodi. Ukisikiliza pa kuzungumza huna, basi naomba msamaha nini nini. Umeshindwa tu, yani kwamba pakupita huna. Lakini lau kama ungepata pa kutokea ungeingia, ukatokea huko kujua kwamba alichofanya si kitu kizuri, ndio Allah akakukataza. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia la tahasadu. Bado haya yote yanajenga undugu, msihusudiane. Wala tanajashu. Najash ni aina ya biashara, aina fulani ya biashara, yani kama wanavyotafsiri wenyewe wanawachuoni wanasema an yazida fi sil'a man la yuridu shiraaha, ni mtu ambaye wala hana haja ya kununua lakini akaongeza bei. Yani wewe umesema hii simu shilingi 200,000 mfano, anatoka hapa Abu Muhammad au mfano wake, sasa la 200,000, asiponunua nakupa 300,000 sasa hivi. Ina maana aliyeambiwa 200,000 kama anayo pale pale atataka kumziba huyu hapa. Kumbe nisiponunua kwa 200,000 kuna mtu ambaye sasa hivi anatia 300,000 hapa, anakunjua kama hana akili nzuri. Hii hapa. Akienda mbele anaambia hizo 180,000. Hii jamaa imekuwaje? Atakuona wewe ni mbaya, umemfanyia hadaa. Waman ghashana falaisa minna, anayetufanyia hadaa si mwenzetu. Haya yote ni mambo ya kuyaogopa katika ukhuwa wa kiimani, ili ustawi, ili uende sawa sawa na tuyavune matunda yake. Anasema wala tabaghadhu, na wala msibughudhiane, kuchukiana tu Wala tadabaru, na wala msipeane migongo. Yani huyu aenda huku, yani unamuona yule na unageuza njia, yule mimi hata kukutana naye sitaki. Kwa lipi? Wala yabi'i ba'dukum ala bai'i ba'din, na wala mwenzi mmoja wenu asiuze juu ya uuzaji wa mwenzie. Mwenzie anauza pesa, nitakuuzia hii hapa bwana, nitakupunguzia bei. We vipi? Nenda kasubiri majaliwa yako huko. Wakunu ibadallahi ikhwana. Anazuia haya, anaamrisha hili. Kuweni ni ndugu wote, kuweni ni ndugu waja wa Allah, kuweni ni ndugu, ukhuwa wa kiimani umejengwa huu kutoka mbinguni, kuweni hivyo, acheni haya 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 na haya, muwe hivi. Almuslimu akhul muslim, Muislamu na Muislamu ni ndugu, kama Allah anavyosema innamal mu'minuna ikhwatun, hakika waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum, msuluhishi. Ikitokea mvutano, wasuluhisheni hao, wakae sawa sawa, warudi katika maana ya undugu wao. Naam. Ibn Rajab al-Hanbali akawa anatoa sharh ya haya maneno. Ibn Rajab Abdurrahman ibn Ahmad ibn Rajab ni mmoja katika wanafunzi wa Ibn al-Qayyim, ambaye tunasema ni mjukuu wa Ibn Taymiyyah kielimu. Ibn Rajab anasema naha almuslimina an tabaghud bainahum, Mtume anakataza Waislamu wasichukiane, wasibughudhiane baina yao. Fi ghairi llah, katika jambo ambalo wala halimhusu Allah, yani mambo tu ya kidunia, wakachukiana tu. Huyu amefungua duka hapa, anaona anauza sana, yeye kafungua, anaisha kusinzia tu, wateja hamna, anatengeneza chuki dhidi ya huyu kwa sababu anauza sana, au mambo tu ambayo huenda wala hayana kichwa wala miguu kama inavyosemwa na Waswahili, yasiyo na msingi wa kidini. Akasema Bal ala ahwa'i nufus, kwa sababu tu ya hawa za nafsi, yani mambo tu. Fa innal muslimina ja'alahumullahu ikhwa, Waislamu Allah amewafanya kuwa ni ndugu. Wal ikhwa yatahabuna bainahum wala yatabaghaduna, na ndugu huwa wanapendana hawabughudhiani, huwa wanapendana na wala hawabughudhiani. Anasema wa kullu hadha fi taqatu' lil umuri dunyawiyya, haya yote yanayotahadharishwa ni pale watu kukimbiana, kupeana migongo kwa mambo ya kidunia. Fa amma li ajli dini, lakini ikiwa ni kwa ajili ya dini, fatajuzu ziada, inaruhusiwa mtu kuzidisha kule kupeana migongo kulikotajwa siku tatu, akazidisha. Nasa alaihi Imamu Ahmad, Imam Ahmad anasema hivi, wastadalla biqissati thalatha alladhina khulifu, dalili ni kisa cha wale masahaba watatu ambao shauri lao lilikuwa limesubirishwa mpaka ilipokuja aya ya Qur'an. Kwa maana ikiwa ni kwa ajili ya dini, anaelezea kuna zile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yakunu limuslimin an yahjura musliman fawqa thalatha, hatakiwi muislamu kumtengana na mwenzie muislamu zaidi ya siku tatu. Fa idha laqiyahu sallama alayhi thalatha mirarin, akikutana naye amsalimie mara tatu. Imma mara ya kwanza assalamu alaikum hajaijibu, ya pili mara ya pili assalamu alaikum hajaijibu, mara ya tatu assalamu alaikum hajaijibu, au thalatha mirar, kwa maana siku ya kwanza amemsalimia hajajibu, siku ya pili kamsalimia hajajibu, siku ya tatu hajajibu. Anasema kullu dhalika la yaruddu alaihi, siku tatu na wala haijibu salamu yake. Faqad baa biithmihi, yule ambaye hajibu atakuwa amebeba mzigo wale madhambi. Sasa hairuhusiwi zaidi ya siku tatu. Katika Sunani Abi Daud kutoka kwa mama Aisha radhiallahu anha. Ndio ikawa anaelezea hapa katika sharh ya Aun al-Ma'bud, katika sharh ya Sunani Abi Daud anasema maneno haya alipapo kaileta hii hadithi, ai anna almuslim kharaja min ithmi alhijran, muislamu ataondoka katika madhambi ya kumhama mwenzie. Wa baqiya alithmu ala alladhi lam yarudda assalam, madhambi yatabaki kwa yule ambaye hajaijibu ile salamu. Ndo alipokuwa anaeleza Ibn Rajab kwamba hapa siku tatu zimepangwa au zimetajwa katika mambo ya kawaida ya kidunia, lakini ikiwa katika mambo yanayohusiana na dini inajuzu zaidi ya siku tatu, kama Mtume ambavyo alijitenga na kina Kabu kwa muda wa siku 40 akaongeza kibano mpaka ikawa siku 50. Akatoa mfano mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyojitenga yeye na wakeze kwa muda wa mwezi mzima. Naam, baada ya ile adha ambayo walikuwa wameionyesha, ikashuka aya ikawaweka sawa. Kadhalika akasema na mtoto mzazi kwa mwanaye kwa ajili ya kumwadabisha anaweza kuongeza siku tatu na vitu kama hivyo. Sasa nimalizie hadithi ya mwisho kwa dakika 4 nilizoomba ili kutimiza dakika 10. Hadithi ya Abu Darda marfu'an katika Sunan Abi Daud, ikasahihishwa na Sheikh Albani, Allah amrehemu. Anasema Umar ibn Khattab, anasema Abu Darda ni nyingine, anasema inna min ibadillahi la unasan, katika waja wa Allah kuna watu ambao ma hum bi anbiyaa, si katika manabii wala shuhadaa, na wala si katika Mashahidi. Yaghbituhumul anbiya'u, manabii wanawaangalia watu hao, washuhada, na mashahidi waliokufa katika kuitetea dini ya Allah watawaangalia watu hao yaumal qiyama, siku ya kiyama watawaangalia kwa jicho la kutamani nafasi yao, bimakanihim min Allah, kwa nafasi walioipata mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa nafasi walioipata mbele ya Allah tabaraka wa taala. Qalu ya Rasulallah, wakasema sahaba, ewe mtume wa Allah, tukhbiruna manhum, ni kina nani ambao manabii na mashahidi wanatamani nafasi yao walioipata siku ya kiyama, ni kina nani hao? Akasema qaumun tahabbu biruhillahi ala ghairi arhamin bainahum, ni watu ambao wamependana kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala, na wala hawana nasaba yoyote iliyowaunganisha kwamba walipendana hao kwa sababu walizaliwa mama mkubwa na mdogo, au huyu ni mkubwa kazaliwa kutoka na baba yule. Hapana, haiko hivyo. Wala amwalin yataataunaha, na wala si kwamba walikuwa wanapeana mali, akikwama huyu huyu anampa mali, akikwama yule anampa mali. Haiko hivyo. Fawallahi inna wujuhahum lanurun, nyuso zao ni nuru. Wa innahum ala nurin, na wapo katika nuru. La yakhafuna idha khafa nnas, watu watakapoogopa wao hawana hofu. Wala yahzanuna idha hazina nnas, watu watakapohuzunika wao huzuni wala haitowapata. Hao ni watu ambao wamependana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Angalia manzila hii, nafasi hii ambayo inapatikana kwa sababu ya undugu uliojengwa ndani ya imani iliyofundishwa na Allah tabaraka wa taala. Ikitokea mmoja anaharibu, anamwendea, wakimwona anazidi kuharibu, basi huyo samani, jambo la Allah lina thamani zaidi kwetu kuliko wewe, kwa sababu bila kufanya hivyo itakuwa mchanga unatiwa kwenye kitumbua mpaka mwisho kinakuwa hakitafuniki tena. Allah atujalie kuwa ni miongoni mwa watakaonufaika na haya na kupata matunda yake leo duniani na kesho akhera. Naomba nilimokosea, nilimoteleza, ni madhaifu yangu, mnipe udhuru.